One, two. Yeah. Members, how are you? As you can see, this is an Atlantic Ocean. I'm here in Ghana on official duty to represent the young parliamentarians, the KYPA, on the issues of agriculture. You have been invited by the Uongozi. Now, Babu Owino was saying in the morning that he cannot comment that I'm a mental case, that I don't have the juice to crack. Let me ask him, wewe mwenye unajiona wewe si mwendawazimu, mimi kama mwenye hujaona mwendawazimu, si ungekuja kwa hii young parliamentarian ku represent the young parliamentarians here in Accra? Wewe wacha bana. Eh? Haya wewe hata wewe siasa, hata siasa babu hata huwezi mjua, huwezi hujui siasa. I've been following your politics. I've been following your politics. Kazi yako ni kusema ati wamama mwa, ati warembo mwa. Warembo wenyewe, wabibi za wenyewe unawaambia mwa. Wale wanataka that's why you cannot go anywhere politically because siasa yako iko na utoto mwingi sana. You have no substantive authoritative statements to give and you have no points to issue other than mwa, sijui mwa, wamama mwa, warembo mwa. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni siasa gani? Au wewe mwenye unasema ati wewe si mwendawazimu, kati ya mimi na wewe nani mwendawazimu? Hujapatiana bursary, umeona mimi nimepatiana, ndio unataka kwanza nilipatiana 39 million. Tuambie hata shilingi moja ndio unaona sasa anakuambia ndio unaenda kwenda kuweka pale next week. Hiyo number one. Number two, mimi nilipatiana 5 buses. Utuambie how many buses did you give? Kuandika hii Embakasi yako unasema hii. Wewe nimepatiana pale renovation nimefanya. Saa hii kwa hii pesa kidogo ambayo imefanya na kazi huko huko na naendelea kuleta kwa mitandao, utaona. Choo nimejenga za kitaifa karibu sijui ngapi, karibu almost sita. Sasa hivi vijana wanafanya kazi huko. Nimetengeneza ma stages, wewe umefanya na nini? Nimepeleka vijana 500 students wameenda scholarship ya technical institution. Waambie umepeleka wangapi? Wewe ndio mwendawazimu number one. Haya, wewe tuulize, nimepeleka maneno ya hata chakula kwa constituency, kwa baiskeli, sijui nini, kwa barabara, wewe utuambie nini? Vitu ya kwenda kusimama kwa barabara ya Sakaja amejenga. Sakaja governor, hatutakubali utandie kwa miradi ya Sakaja ama NMS. Ndio unakuja hapa kuita hapa watu. Hiyo vitu yako ya kujirangrang lazima utaacha. Mara hii unajua ulikuwa unafanya mchezo because you never had a strong youth wa kuambia ukweli. Na wewe unaenda tunaambia unadanganya watu wa Embakasi. Hata wale watu ambao wanasema ati huyu jamaa ati baba anafanya kazi. Hata pia hao ndio huyu jamaa hii mama ya kufanya wash wash kukaa kwa mikutano. Alafu unakaa pale unaenda kujirank. Hiyo nayo lazima tutasimamisha. Hiyo wewe usinishtua mimi. Na Nairobi si kwako. Hata wewe hujaambia wananchi, ambia watu wa Kenya wajue kwenu ni wapi. Sio kuita watu ati watu wa ushago, at village, at madman, madman. Madman wewe unajua madman kweli? Wewe huwezi nishtua mimi. Ulikuwa student leader Egerton, nini Nairobi, mimi nilikuwa student leader Egerton. So unanishtulia nini? Eh? Unanishtulia nini? Hakuna kitu hapo. Na wewe utaona. Kazi sasa muende muitishe uangalie how we have used our resources. Eh? Babu umenipata kweli? Eh bwana. Peter Salasia is a uliza akina Washiali. Uliza akina Cleo Malala. Uliza akina Peter Salasia ni nani? I'm a movement and I can tell you for sure. Nitaenda kuleta mtu hapo Embakasi East ukiendelea kunisumbua na nasimamisha hapo mlio na kupeleka nyumbani asubuhi. Kwa sababu mwenyewe hujajua siasa.
Good. Sasa hii iko sawa kabisa.